Ndugu mtazamaji wangu, kwanza nikukaribishe wewe ambaye ni mdau wangu wa nguvu kabisa, ambapo upo hapa DarLiveTrends, ambapo hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata trends zote ambazo zina trend, lakini pia habari zote za mastaa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe lakini na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Ebana, ikiwa katika mtandao wa Instagram kumechafuka kinoma noma, ni baada ya Mange Kimambi, mwanadada ambaye anaishi kule Marekani, kurushiana madongo na Zari the Boss Lady, ambapo tunajua kabisa bana watu hawa huwa wanakuaga na kauhasama ama uhasama mkubwa sana, ambapo sasa baada ya kukaa muda mrefu bila kuchokozana, ambapo jana watu wameweza kukiwasha kinoma noma na mashabiki wakikaa zao pembeni na kuangalia what is going on, ambapo tunajua kabisa siku zote bana Mange ni mtu ambaye hawezi kutulia, ni mtu ambaye hawezi kuona kitu akakaa kimya, ni lazima alete disturbance tu, ndivyo anavyofanyaga yeye. Lakini tumeona kabisa Mange Kimambi, watu wengi walikuwa wanasema ni kwa nini Mange Kimambi hamwataki Tanasha Donna, anamwataki sana Zari the Boss Lady, ambacho ni kitu ambacho watu wanajiuliza sana. Ni mara chache sana Mange Kimambi kumwataki Tanasha Donna, ila Mange Kimambi mara nyingi sana humwataki Zari the Boss Lady. Sijajua ni kwa sababu gani, sijajua ni kwa nini Mange anapenda kumwataki Zari the Boss Lady, haijulikani, lakini watu wengi wakisema kwamba Zari the Boss Lady anawezekana akawa anatumwa na wakina Hamisa Mobetto ili aweze kumtukana Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto aweze kuwa juu. Watu wengi ndivyo walivyokuwa wanazungumzia, kwa sababu hata siku moja hutamuona Mange Kimambi akimdisi Hamisa Mobetto, wala hutamuona hata siku moja Mange Kimambi akimdisi Tanasha Donna, bali Mange Kimambi bana yeye anadili sana na Zari the Boss Lady. Basi kama utakuwa hauamini, ndipo ambapo utaona kitu gani ambacho jana kiliweza kutokea. Basi Mange Kimambi aliweza kusema kwamba Sauzi leo ni maumivu matupu. Alisema kwamba Sauzi leo ni maumivu matupu, akimaanisha nini? Kwamba huko Sauzi kutakuwa na maumivu. Na aliendelea kusema juzi kamsifia ni baba timu nzuri, ila hasira ya hii very soon tutaambiwa hizi still dead beat, haangalii watoto na hakulipa chochote kwa Bentley yake. Basi bana hapa anazungumzia Mange Kimambi kwamba kutokana kwamba Tanasha Donna aliweza kumsifia mtu mzima Diamond Platnumz kwamba amemnunulia gari, amemfanyia hivi, lakini kutokana tu na kilichotokea, basi muda si mrefu Zari the Boss Lady ataanza kusema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz si chochote wala si lolote. Ndivyo anavyosema hivyo Mange Kimambi, na kuendelea kusema kwamba and King Bae will show up again, na ndoa feki itarudi tena. Basi anazungumzia tena kwamba basi baada ya mambo yote hayo kutokea, King Bae wa Zari the Boss Lady atarudi tena na ndoa feki ambayo si uhalisia nayo itarudi tena, ambapo akasema safari hii nahisi atajioa harusi kabisa. Anasema kwamba yani Zari the Boss Lady atajioa harusi kabisa. Akasema but me I told her with that basketball team hakuna mwanaume wa maana mwenye pesa atamtaka. Yani akimaanisha kwamba yeye ameshamwambia yeye kwamba kwa sasa hivi hakuna mtu ambaye atamuoa mwanamke mwenye basketball team, akimaanisha ana watoto watano ambao wana make timu ya basket. Akasema hakuna mwanaume ambaye atafanya biashara hizo.
Yani hapo ni lazima abebe kibenteni akilelee kiwe mtoto wake wa sita. Alisema yule alitakiwa abaki na wale watoto wake wakubwa watatu basi, ila akataka kuonyesha Watanzania yeye ndo anajua kuzaa sana. Basi akaendelea akasema, ila dai bwana, bibi wa watu alishaanza msifia alafu anaanza matukio tena, ila yule bibi hajifunzi jamani, akimwonaga Dai yuko single tu anaanza kujichoresha upya, so sad. Basi ni maneno hayo ya Mange Kimambi ambapo amemtupia Zari the Boss Lady, ambapo inaonekana kabisa Mange Kimambi anamwataki sana Zari the Boss Lady na kutoamini kwamba Zari the Boss Lady ana pesa hizo wala eti ana wanaume au kuna wanaume wa maana wanaweza kumtongoza Zari the Boss Lady, lakini imeonekana kwamba Zari the Boss Lady hawezi kutongozwa na mwanaume mwenye maana, na hicho ndicho ambacho anamaanisha Mange Kimambi. Lakini bana hakuendelea hapo, alikuja na akasema tena kwenye posti ya pili, siku kama ya leo mwaka jana aliolewa baby mama wa kwanza wa Diamond Platnumz aka Bibi Tukinao. Basi akasema happy first anniversary, bingwa wa kujioa mwenyewe Afrika nzima, so where is your hubby today? Basi ndipo ambapo akamuuliza, he, huyo habi wako leo yuko wapi sasa? Basi akaendelea na kusema, ila jamani, mental illness is real. How does 45 years old woman tutatangaza uongo kuwa ameolewa ili tu kumtikisa ex? Yani akisema mtu gani ambaye wewe una miaka 45 unasingizia uongo kwamba umeolewa ili mradi tu uweze kumtikisa ex wako. Akasema alafu siku ile niliposema kuwa hakuna kitu kajioa mwenyewe, minions thought I was hating. I swear Instagram flexing gonna kill some people. I mean, who fakes a wedding and marriage? Basi aliendelea bana kufunguka, ambapo aliweka na picha fulani ya wedding anniversary. Basi mtazamaji wangu, Mange Kimambi bana anamwataki sana Tanasha Donna, ambapo sijajua ni kwa nini anamwandama sana, kwa sababu Mange Kimambi ameonekana yani akiwa anamdisappoint sana Zari the Boss Lady, ambapo tunaona maneno kama hayo ni maneno ya uchungu kabisa, na tuliona ni kweli kabisa aliweza kumwataki kipindi kilichopita before, na mpaka sasa hivi sasa anazidi kumwataki na kumuona kwamba yeye si lolote wala si chochote. Basi akiwa anaendelea Mange na kusema kwamba thank you for top hapo baba. Basi amerecall yale maneno ya Zari the Boss Lady alivyomshukuru mtu mzima Diamond Platnumz kwa ajili ya kupop up, na akaendelea kusema mind you are there was zero top up from Dai. Akasema hakuna kitu chochote ambacho Dai amekutop up. Alafu akasema hata nyumba aliyoweka post Insta saying tusimwone wivu sababu yeye amezaa na mwanaume wa kumhonga nyumba, and she kept up that energy till the day alipoambiwa itauzwa akiwa yumo humo ndani. Haki Insta flexing gonna kill some people. Aliendelea kabisa na kusema always anataka kuwatia wivu mabebi mama wenzie kuwa yeye ndio anapendwa zaidi. Mtu hajakupa child support for years, kutuma vizawadi vya watoto siku mbili tu unajitoa akili kumsifia kisa hana mwanamke sasa hivi, halafu baadaye utarudi tena Insta kujiliza, haangalii watoto, bibi hajifunzi yule jamani, anajitoa mwenyewe, anajihonga mwenyewe, alafu anatangaza Insta. Kweli kazi kweli kweli. Basi ni maneno hayo ya Mange Kimambi akiwa anaendelea kumwataki Zari the Boss Lady na kusema kwamba hakuna chochote kinachoendelea. Akija Insta anajihonga mwenyewe, anajitop up mwenyewe, alafu anajisifia mwenyewe. Kwa hiyo bana, inaonekana kabisa Mange Kimambi na Zari the Boss Lady kuna kitu kikubwa sana behind the skin ambacho kinaendelea. Lakini kitu gani ambacho kimeweza kuhappen? Basi wetu Hapa hapa nitakwambia mambo yote ambayo yameweza kuhappen, kitu gani ambacho Zari the Boss Lady ameweza kumjibu Mange Kimambi. Basi hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata yale yote yaliyojiri bana. Ni sign out DarLiveTrends, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Shukran.